Ngojera kidogo nimalize nayo na kutengeza.
Kwa majina yangu naitwa Christine Mgii Deche. Ninayo furaha siku ya leo ni kwa ajili ya hii harusi ambayo tuliombea kwa muda mrefu. Ikiwa leo imefika, naenda kuunganishwa mimi na mpenzi wangu Robert Chai. Naomba Mungu akatujalie na baraka tele. Ningependa kum appreciate Robert Chai ambaye ni mume wangu, vile amenivumilia mpaka saa hii tunaenda kuunganishwa kuwa kitu kimoja. Ningesema Mungu aendelee kumbariki sana na sote tubarikiwe. Nampenda sana.
Ni Bwana mwenyewe ametuwezesha. Imbani mnanza. Ametuwezesha. Ni Bwana mwenyewe ametuwezesha. Ni Bwana mwenyewe ametuwezesha.
Ashivuka we nani? Ashivuka kuko
Bwana mwenyewe ametuwezesha. Ni Bwana mwenyewe ametuwezesha.
Eh.
Ni Bwana mwenyewe ametuwezesha.
Ngoja, ngoja. Sawa.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya. Shangwe, haleluya, Shangwe, haleluya.
Ndapanda.
Oh, shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Oh, shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Oh, shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Oh, shangwe,
Shughuli.
haleluya, ni Bwana
Maana wewe hakika sasa hivi unatamalaki mahali hapa. Sasa hivi wewe unamiliki hapa, unamiliki harusi hii, unamiliki Baba uwe mahali hapo, ukumbi huu Baba, wewe ndio unaumiliki. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba, kila mmoja aseme amen. Bado haitoshi, Bwana amechukua nafasi, tuseme amen kubwa. Haleluya!
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yawe kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Baba kwa kuwa yeye anatenda. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Waenda mizimuni, waenda mikono mitupu. Asifiwe Bwana. Maana si wote ambao ni Wakristo hapa ndani, si kuna wengine ambao si Wakristo. Kwa hivyo nikitaja pangani pia sikosei. Unanielewa? Kule pangani ambako tunaenda, ile miti mikubwa migandi na mibuyu, tukienda twende mikono mitupu. Sasa kanisani pia ni hivyo hivyo. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo ndio wakati huu tunataka tumtolee kanisani, wanabarikiwa. Hiyo ndio tofauti yetu sisi na wale ambao wanaenda mizimuni. Wale ambao wanaenda kwenye mibuyu, tofauti yetu ni kwamba wale wanaenda kutupa. Akienda na mbuzi nyeusi anaenda kuitupa. Unaelewa? Sisi si kusukwasukwa na kumwagika. Tofauti yetu sisi na wale ni hiyo. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo ningependa wale ushers wafike hapa mbele mara moja, wachukue vikapu, wafanye ufikiwe hapo ulipo. Maana nafasi ni ndogo hapa kusema kwamba tu ndogo, lakini utaletewa kikapu hapo ulipo. Toa sadaka yako nzuri. Asifiwe Bwana. Nawe ukifanya hivyo, Unapanda mbegu ya mjukuu wako na wewe atakuja. Kama sitatoa, asifiwe Bwana. Ukisema hutatoa, nakwambia kuna watu ambao wanaolewa wazazi wanakosa hata shilingi. Sijui kama naongea uongo. Kuna wanawake ambao wanaolewa wazazi wao hata shilingi hawapati. Sasa wewe usiwe kama hao. Unanielewa? Toa sadaka, useme napanda mbegu, nataka mtoto wangu, nataka mjukuu wangu, nataka mimi mwenyewe niolewe vizuri, nishike mahari, nihesabu mahari.
Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele, amina. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele, amina.
Chiro au Rachel Chiro. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kuwa mahali hapa siku hii ya leo. Ni muda mrefu nimepeza mahali hapa, lakini ni wengi wa kanisa hili wananijua. Bwana Yesu asifiwe. Nimefika hapa kwa ajili ya harusi. Nashukuru Mungu kwa ajili ya msichana wangu amesimama akiwa kule Mombasa, Faith Victory amesimama mpaka ametukusanyisha siku hii ya leo.
Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa ajili ya wakati mwingine mzuri ambao Baba umepeana ili ukapate kunena nasi. Tunaliomba Mungu ukaweze Bwana kunena na mioyo yetu, ukanene na maharusi, ukanene na ndoa za watu wako, ili tukakufahamu zaidi, maana wewe ndio mwanzilishi wa jambo hili. Aomba Mungu mtakatifu, kama kunayo ndoa inatatizika, Mungu siku ya leo Baba ukaweze kuifungua na ndoa ile ikapate amani kupitia siku hii ya leo, kupitia harusi hii ya Christine na Robert. Wacha Mungu watu wakapokee miujiza. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Naweza kukaa. Kwa majina yangu mimi naitwa Johnson Masha. Mimi ni mchungaji wa sehemu zile za mji wa Mombasa, mahali Christine anapokuwa Mombasa anaabudu. Yeye ni mtoto wetu, nami nikiwa chini ya askofu wangu ambaye yuko hapa, ambaye anaitwa Stephen Chiro. Waraka wa Petro wa kwanza Waraka wa Petro wa kwanza. Tutaenda mlango wa 3 na tutaanza kile kifungu cha kwanza mpaka 7. Zamani huyu mchungaji huyu ambaye amesema ni mchungaji wa kanisa hili alikuwa ndio msomaji wetu wa wakati mtu anasimama kulisoma neno la Bwana, na anasoma vizuri.
Ongezeka.
Haleluya.
Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu.
Haleluya. Haleluya.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Amen.
Ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana.
Haleluya.
Nanyi ni watoto wake, mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Mateso kwa ajili ya kutenda haki.
Amen. Amen. Bwana ndio anatupa ule mwelekeo. Ndoa ilianza pale shamba la Edeni, Mungu akinena na Adamu na Hawa. Sasa hapo ndipo ambapo ndoa ilianza. Sasa huyu mwenye kuanzisha ile ndoa akatupa mwelekeo wakati tunapounganishwa au tunapooana. Kuna mambo ambayo kila mmoja wetu alipewa nafasi yake ya kuyatimiza. Sasa hapa ambapo tumesoma maandiko yanasema kadhalika ninyi. Huyu Mungu anashangaza. Yaani alijua ya kwamba siku ya leo tutakuwa hapa. Sasa anasema kadhalika nyinyi wake, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu. Yaani nyumba ina mwelekeo na kila mtu alipewa nafasi yake ya kufanya. Sasa huyu ambaye yuko hapa ya utu uzima anataka kuingia katika ndoa. Sasa maandiko Christine anasema, Mungu anasema kadhalika ninyi wanawake watiini, ni kumtii Robert, ili kama kuna mtu asiyeamini avutwe na vile unavyoenenda. Yaani ndoa kumbe ina uinjilisti ndani. Yaani ndoa ina uinjilisti ndani yake, ambao watakufunza kutotii waume wapo. Lakini hapa sisi tunakufunza au tunakuambia yale maneno ya Mungu, si maneno yangu. Neno linasema kazi ya Kristo wewe ni kumtii bwanako, ili kama kuna mtu asiyeamini ule wokovu akavutwe na vile unavyomtii waume zao. Lakini nikawa na tafakari, mbona Mungu aseme wanawake wa zamani? Hao wetu kwani hawatii? Hao wa sasa? Yaani wanawake wa zamani Walivyokuwa wakijipamba waliweza kuwatii waume zao mpaka wakamwita Sara, akamwita Ibrahimu bwana. Mengi anataka akifika pale awe atapata faraja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kadhalika maandiko yanasema ninyi waume, ninyi waume. Bwana Yesu asifiwe. Pime kuanzia juu. Oh, haya sawa. Yaani mimi unaniadhirisha mbele ya wageni. Anatakikana ukae kwa akili na huyu mke ili kuomba kwenu kusije kukazuiliwa. Wengine wameomba maombi yamezuiliwa kwa sababu gani? Hawakai na wake zao kwa akili. Niko na mengi lakini wakati umeisha.
Amen.
Ukitaka mkeo wewe akuite bwanangu, mume wangu, mwambie nenda kanisa ile pale. Aje hii hapa. Sio unanisikia? Ukitaka mkaza mwanao awe na adabu huko kwako nyumbani, mwambie nenda kanisa ile. Hii hapa hii. Maana hao yamefunzwa hapa ndio yanafunzwa hapa. Mume huitwa mume wangu ama dede msenangu. Ndivyo wanavyofundishwa hao bibi za watu hapa. Si wakina baba wako hapa na wake zao, si mseme tu kuunga mkono hivyo nanyi. Mama mtakunyaibisha nyinyi wakina baba ambao mko hapa na wake zenu.
Asifiwe Bwana Yesu. Asifiwe Bwana Yesu. Nawasalimu kwa jina la Bwana. Mimi ni Askofu Stephen Chiro Sonye. Ni askofu wa kanisa la Faith Victory Christian Churches International, tuko Mombasa. Mahali ambapo Christine akiwa Mombasa huwa anaabudu. Na hili kanisa ni kanisa la Christine la nyumbani. Nimeweza kutembea na vijana, akina mama na akina baba. Kwa hivyo kanisa la Mombasa limewakilishwa vizuri kwa ajili ya harusi ya binti yangu Christine. Asifiwe Bwana Yesu. Kwanza nataka kupongeza Robert Chai na pia Christine Mgii Deche. Hamkumjua aitwa Mgii. Jina lake kamili ni Christine Mgii Deche. Usiseme anatoka kidogo. So wanaume wengine wanayo tabia. Na uka vichache. Likitokea wewe unahitajika utatafutwa wapi? Utatafutwa huku, huku, huku ama huku. Kama unasema natoka kidogo. Na wengine anasema natoka kidogo, aenda Kilifi, aenda Mavueni, ni kutoka kidogo huko. Ah, mnanielewa? Huko kutoka kidogo. Usikubali kutoka nyumbani mkeo hajui umeenda wapi. Sawa sawa. Ukipungukiwa tafuta wewe deni bora kuliwe nyumbani, usitume Christine dukani akakope yeye. Ikipigwa simu na wewe uko na Christine pamoja, mnakaa hapo pamoja na kuna network, pokea simu hapo. Maana wanaume wengine wana hiyo tabia. Apigiwe simu hapa na mkewe yako hapa, anapokea kule. Tena akirudi hiyo namba asha delete tayari, anaishafuta hiyo namba iliyopigwa. Huwa watu aina hiyo ni tabia gani wanafanya? Wana tabia ya kuficha mwenzake kwa pesa za chama na waume zao hawajui. Wako mpaka huku. Huku Bundacho pia wako. Haya, usiache kesho, acha leo. Kama na hiyo tabia usiache nini? Usiache kesho, acha leo. Mwanaelewa?
Huo ndio uwazi katika ndoa. Na wale akina baba na akina mama ambao wana uwazi katika ndoa zao wanafaidi maisha ya ndoa kama nini. Uishi namna hiyo, sawa? Christine, nawe wakati Robert ameleta chakula kwa meza, akili yako yote iwe pale, upike chakula mzuri mpaka Robert ajirambe vidole vyote. Robert apate tight appetite ya hiyo chakula ambayo umetayarisha. Chakula kikipikwa mbio mbio, hata ladha ya chakula hukosekana kweli. Kama ni sima ikifanywa hivi sufuria inaungaunga huku juu hiyo sima, kumaanisha haikukorogwa vizuri. Akili yako yote iwe pale, ili Robert aseme yenyewe kama watu huoa, lakini mimi nina pamoja yako. Unasimama katika zamu yako, unasimama mahali pako unapostahili kusimama ukiwa katika ndoa yako. Mimi tunatazamia ukiwa wakaa vizuri na Robert, siku ile mtatembelea kule Mombasa, Robert hatajizuia kusema, atasema yenyewe mlinipa chombo cha maana. Wakati Robert na Chris mmekuja kutembelea kanisa lile ambalo Robert ameoa, ama wakati Robert amekuja kutembea hapa kanisa liloozwa, aje kusema watu wa Budatu mlinipa chombo cha maana, sawa? Lakini kama anafanya vibaya, hata atatamani kuja hapa huku kweli? Atakuwa anafanya vibaya, hata tamani kuja huku. Sasa nataka Robert atamani kuja huku, atamani kuja mpaka Mombasa, aje kusema yenyewe kama kuna watu wanafurahia ndoa ni mimi. Tanawili. Tanawili. Kuna bwana mmoja alioa watatu, alikuwa na tabia tofauti na wale wengine. Mmoja alikuwa yeye ana tabia ya kupika vizuri chakula mpaka mumewe anajiramba vidole vyote. Ikawa hizo ndizo sifa zake huyo mke mmoja. Mke wa pili akawa na tabia nzuri, ana tabia nzuri mpaka mumewe akawa anasifiwa kule barabarani, asema kati ya ule mkeo fulani ana tabia nzuri sana, anakuheshimisha wewe bwana. Alafu watatu akawa yeye anahakikisha tabia yake ni kuhakikisha mumewe halali bila kunywa chai. Saa 7 mumewe akiona usingizi umemtoka anampa nini? Chai. Majogoo wakati anawika akiona usingizi umemtoka tena anampa nini? Sasa ni nani aliteka moyo wa mumewe? Kati ya hao watatu nani aliteka moyo wa mumewe? Yule wa chai. Sasa Chris, nenda ukafanye hivi. Asifiwe Bwana Yesu. Tuombe tunapoingia katika ibada nyingine tunaita. Baba Mungu, katika jina la mwanao Yesu nasema asante, maana wewe ni Mungu. Nalibariki jina lako, naliinua kwa maana ni kupita majina yote. Sasa Bwana, tunaingia katika ibada ya Holy Matrimony. Tunaomba uende pamoja nasi hata katika hii ibada, ili mwisho wa siku wewe upewe utukufu. Asante, itatendeka katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Sasa naomba Christine na Robert na wasimamizi wenu mje hapa mbele. Na nyinyi pigeni hatua. Naona wakisimama vile wamesimama, ndio nyinyi mtakuwa na nafasi ya kuwaona vizuri. Wapenzi, tumekusanyika hapa machoni pa Mungu na mbele ya mkutano huu ili kuwaoza mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu, ambayo ndiyo hali iliyo na heshima iliyoamriwa na Mungu wakati watu walipokuwa hawana hatia, ikitupa mfano wa kuungana kwa Kristo na kanisa lake. Hali hiyo takatifu Kristo aliiheshimu kwa kuweko yeye mwenyewe katika Kana ya Galilaya.
Na kwa ishara yake ya kwanza aliyoifanya huko. Tena hali hiyo imesifiwa na Paulo Mtakatifu kuwa ina heshima kwa watu wote. Kwa sababu hizo basi, watu wasiingie bila kufikiri wala kwa haraka, kwa kusudi la kutimiza tamaa za mwili tu kama hayawani, ila waingie kwa heshima na kwa busara na kwa shauri na kwa makini na kwa kumcha Mungu, wakikumbuka vema sababu za ndoa kuamriwa. Kwanza, imeamriwa ili watoto wazaliwe, wakalelewe katika kicho na mafundisho ya Mungu na kwa sifa za jina lake takatifu. Pili, imeamriwa ili uasherati uepukwe, ili wote walioitwa na Mungu katika hali hii takatifu waoane na kudumu kuwa viungo vya mwili wa Kristo katika usafi wa maisha. Tatu, imeamriwa kwa ajili ya kushirikiana na kusaidiana na kufarijiana kama iwapasavyo mtu na mkewe. Katika hali hiyo takatifu, watu hawa wamekuja ili waunganishwe. Basi akiwepo mtu yeyote awezaye kuonyesha sababu asiunganishwe kwa halali, na aseme sasa au anyamaze milele. Mara ya pili, basi akiwepo mtu yeyote awezaye kuonyesha sababu wasiunganishwe kwa halali, na aseme sasa au wanyamaze milele. Mara ya tatu, sababu wasiunganishwe kwa halali, na aseme sasa au wanyamaze milele. Hiyo ndiyo mara ya tatu. Mashahidi hawa, je, una sababu Robert ya kumkataa Christine? Kama huna, sema sina. Haya, Robert anasema hana sababu ya kukana Christine. Christine, nawe na kuuliza mbele ya mashahidi hawa, je, uko na sababu ya kuonyesha kumkana Robert hapa mbele ya mashahidi yao ama huna? Asante. Sasa harusi iko. Yes. Maana mmoja angesema kivingine, ingekuwa harusi iko. Sasa maneno haya ambayo nayasema, Robert utayarudia na Christine utayarudia, ndio baadaye niweze kwenda kwa hatua nyingine. Robert, utamtoa mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu. Katika hali hiyo takatifu utampenda, utamtia moyo, utamheshimu na kumtunza wakati wote, na ukiacha wengine wote utakaa na huyu peke yake tu, madamu mnaishi nyote wawili. Utajibu ndio, ndivyo nitakavyofanya.
Ndiyo, ndivyo nitakavyofanya.
Asante. Utamtoa mwanamume huyu kuwa mume wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu. Katika hali hiyo takatifu utamtii, utamtumikia, utampenda, utamheshimu na utamtunza wakati wote, na utaacha wengine wote, utakuwa na huyu tu peke yake, madamu mnaishi nyote wawili.
Ndivyo nitakavyofanya.
Asante. Sasa ni zamu ya wazazi, maana Christine anatoka kwa boma lingine anapelekwa kwa boma lingine, na ile boma lingine pia lina wazazi ambao watakuwa ni wazazi wa Christine. Sasa njooni wazazi wa Christine, msimame hapo kwa Christine. Mwajua kumbe? Mwajua. Haya, sasa mpelekeni Christine kwa Robert. Toeni nafasi ndio picha ipigwe. Toeni nafasi kidogo ndio picha ipigwe.
Asanteni. Sasa mwaweza sasa simama hapa, umshike mkono Christine, mkono wa kuume vile ulivyopewa na wazazi. Haya, sasa ni wakati wa Robert kumwapia Christine, na nitaweka maneno kwa mdomo wako umwambie Christine. Mimi Robert
Mimi Robert
nakutwaa wewe Christine
nakutwaa wewe Christine
uwe mke wangu wa ndoa,
uwe mke wangu wa ndoa,
niwe nawe tangu leo na baadaye, katika mema
niwe nawe tangu leo na baadaye, katika mema
na katika utajiri, afya njema na baraka aina tofauti tofauti.
na katika utajiri, afya njema na baraka aina tofauti tofauti.
Nitakupenda na kukutunza mpaka kufa, kwa amri takatifu ya Mungu.
Nakupenda na kukutunza mpaka kufa, kwa amri takatifu ya Mungu.
Na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Na kwa hiyo nakupa yamini yangu. Christine Mugideche, tangu leo mbele ya umati nimekupewa rasmi kama mke wangu, na yale yote ambayo nitakwambia unisikize mimi, usimsikize mtu. Najua wengi wapo uliwaona, lakini moyo wako ukakufia kwangu. Kwa hivyo toka leo wasahau wote na wote.
Nakutwaa wewe Robert kuwa mume wangu wa ndoa,
Nakutwaa wewe Robert kuwa mume wangu wa ndoa,
niwe nawe tangu leo
niwe nawe tangu leo na baadaye, katika mema yote, ikiwemo utajiri, afya njema
na baadaye, katika mema yote, ikiwemo utajiri, afya njema na baraka aina tofauti tofauti.
na baraka aina tofauti tofauti.
Nitakupenda na kukutii mpaka kufa, kwa amri takatifu ya Mungu.
Nitakupenda na kukutii mpaka kufa, kwa amri takatifu ya Mungu.
Na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Haya, sasa kwa maneno yako mwenyewe Robert akikuangalia usoni, yale unamwambia, ambia Robert sasa.
Mimi Christine Mugii Deche, kuanzia leo nitakupenda wewe, nitaacha wengine wote, nitafuata maamuzi yako.
Hajamaliza, kwa hivyo weka kwenye. Hajamaliza yale maneno alikuwa nayo, ameyameza.
Nitakupenda.
Mwachie hapo Kristo.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya pete hizi ambazo nimezishika kwa mkono wangu Bwana. Naomba Bwana ukazibariki pete hizi, pete ya Robert na pete ya Christine, wakati ambapo Bwana inaenda kufanya shughuli na kazi kuanzia leo. Bwana naomba zikabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini.
Unyoshe mkono wako, mkono wa kushoto ambao ndio mkono ambao huvishwa pete, na utayarishe kidole kile ambacho watu huvishwa pete, hasa pete za ndoa. Mnaona nyote? Haya, sasa weka hiyo pete juu ya kidole bila kuiteremsha haraka. Utakuwa ukiteremsha polepole huku ukitamka haya maneno ambayo nitaweka kwa mdomo wako uyaseme. Sema, kwa pete hii na kuoa,
Kwa pete hii na kuoa,
kwa mwili wangu na kuheshimu,
kwa mwili wangu na kuheshimu,
mali yangu yote ya duniani na kushirikisha.
mali yangu yote ya dunia na kushirikisha.
Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tayarisha kidole kile ambacho huvishwa pete za ndoa. Haya, Christine, rudia haya maneno nyuma yangu wakati tunateremsha hiyo pete pole pole. Kwa pete hii na kuoa,
Kwa pete hii na kuoa,
kwa mwili wangu na kuheshimu,
kwa mwili wangu na kuheshimu,
mali yangu yote ya duniani na kushirikisha.
mali yangu yote ya duniani na kushirikisha.
Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Katika jina la Baba
Sasa ni wakati wa sisi kuwabariki, kubariki Robert. Anza kunyosha mikono, anzeni kunyosha mikono yenu kuwaelekea na mkiwatamkia baraka zile ambazo mngependa kuona Mungu akiwafanyia katika nyumba ambao wanaenda kuingia na kuanza maisha wakiwa pamoja. Jina lako Bwana liinuliwe. Jina lako Bwana litukuzwe. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Bwana na mfalme wa wafalme. Ukibariki hakuna wa kulaani, ukiinua hakuna kuteremsha. Acha Bwana mapenzi yako yatendeke katika maisha ya Robert na Christine. Bwana, nafanya kuishi pamoja, waone mema, waone baraka zako Bwana, kwa sababu unazidi mzuri. Asante, itatendeka. Asante, neema yako itawatosha.
Sema ya kwamba si vyema mtu kuwa peke yake. Angalia Bwana, umeona ya kwamba Robert amekuwa peke yake, na ukasema si vyema Robert kuendelea kuwa peke yake, na wewe umempatia msaidizi leo hii ni Christine. Baba, naomba uwabariki wakati Baba Mfalme, kuanzia leo walipokuwa sasa hivi mtu mume na mtu mkewe, naomba Bwana baraka zako za ndoa zikaweze kuwa juu yao. Uwabariki Baba Mfalme na watoto nyumbani, uwabariki Baba Mfalme na mapato nyumbani, uwabariki na chakula nyumbani, uwabariki na fedha nyumbani, uwabariki na amani nyumbani, uwabariki na furaha nyumbani. Baba, wasipungukiwe. Mungu, jina lako libarikiwe katika nyumba hii. Bwana, jina lako litukuzwe katika nyumba hii. Robert Baba afanikiwe, Christine Bwana afanikiwe. Iwe heri kwao Bwana, iwe baraka kwao Bwana. Maadui wakiwaonea vibaya, Baba geuza ubaya ule ukawe baraka kwao. Baba, geuza mabaya katika ndoa hii yakaweze kuwa baraka. Wabarikiwe Baba mjini, wabarikiwe Bwana na mashambani, wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe na watokapo. Uzao wa tumbo lao Bwana ubarikiwe, wawaone watoto na kizazi chao cha pili na cha tatu hata cha nne, kutokana na baraka hizi ambazo Bwana tunawabariki. Jina lako litukuzwe Bwana, asante. Waepushe Bwana Mfalme na majanga, waepushie Baba magonjwa, waepushie Bwana maajali popote waendapo, wanaposafiri kwenda na kurudi, wawe salama Baba, na waweka mikononi mwako. Iwe heri kwao Bwana, jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Wa ninyi kwenda kuweka saini cheti.
Sasa hii.
Nacho atakiweka wapi? Sawa? Sasa pokeeni cheti chenu cha ndoa mkiwa pamoja nyote wawili. Kwa niaba ya serikali yetu tukufu na kwa niaba ya serikali ya kanisa la Faith Victory Christian Churches International, nasimama kutangaza Robert na Christine kuwa ni bibi na bwana katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Sasa ni wakati wa watu Andrew.
Nimemwomba gari na amenipa watoto. Yesu anazidi kunyeshea mvua ya baraka. Baba kuliko, baba kuliko, baba kuliko Isaya. Ananiongezea baraka. Naiona tofauti ya leo na jana. Ananiongezea baraka. Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka. Naiona tofauti ya leo
Yuko.